Kupungua kwa maambukizi ya malaria kutoka mwaka 2015 mpaka mwaka 2022 na ni kutoka asilimia 14.8 mpaka sasa asilimia 8.1. Lakini takwimu hizi zinapatikana pia kwenye banda la kwanza kwenye ukuta wa mbele, zinaonyesha. Mtakapotoka hapa pitieni mpate kuona na muone jitihada za serikali na hatua tuliyofikia. Kwa maneno mengine, bado tunahitaji nguvu kazi, kuongeza nguvu katika mapambano ya kutokomeza malaria, na kutokana na ukweli kwamba kwa miongo kadhaa ugonjwa huu umeendelea kuchangia kupungua kwa nguvu kazi ya taifa letu na kutuletea athari kubwa hasa kwenye sekta ya kiuchumi na kijamii. Ndugu wananchi, nimeelezwa hapa kuwa mikoa inayoongoza kuwa na kiwango kikubwa cha maambukizi ya malaria ni mkoa wa Tabora wenye asilimia 23, vile vile mkoa wa Mtwara asilimia 20, mkoa wa Kagera asilimia 18, mkoa wa Shinyanga asilimia 16 na mkoa wa Mara wenye asilimia 15. Kwa upande mwingine, imeelezwa kuwa mikoa 9 ina kiwango cha maambukizi chini ya asilimia 1, nayo ni Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Singida, Dodoma, Songwe, Iringa, hapa Dar es Salaam jipigieni makofi, na mkoa wa Mwanza. Mikoa hii imefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba inapunguza malaria chini ya asilimia 1. Ndugu wananchi, kwa namna pekee kabisa ninaipongeza sana mikoa yote iliyofanikiwa kupunguza kiwango cha maambukizi ya malaria. Vile vile nawapongeza zaidi mikoa ya Arusha, Manyara, Kilimanjaro, Iringa na Njombe ambayo imeanza kutekeleza afua maalum ya kutokomeza kabisa malaria kwenye mikoa yao. Na kwa upande wa mikoa ambayo bado ina kiwango kikubwa cha maambukizi ya malaria, nitoe wito ihakikishe inasimamia vizuri utekelezaji wa afua za malaria ili ipunguze kiwango cha maambukizi ya malaria na hatimaye kufikia lengo la kutokomeza malaria ifikapo mwaka 2030. Upatikanaji wa afua za kinga kama vyandarua vyenye dawa na upatikanaji wa vitendanishi na dawa za malaria umechangia sana kupungua kwa idadi ya wagonjwa na vifo vitokanavyo na malaria hapa nchini. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa unafuu pia kwa Watanzania kwa kupata huduma mbalimbali bure, nazo ni kipimo cha haraka kijulikanacho kama MRDT kinachopima malaria sasa kitatolewa bure. Dawa za ALU zitatolewa bure. Sindano ya malaria kali ijulikanayo Artesunate, sindano hii nayo itapatikana bure. Dawa wanazozitumia wajawazito inajulikana kama SP, nayo pia itatolewa bure. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Nitoe rai kwa wananchi wote kuzingatia yafuatayo. Moja, kila mwenye dalili za ugonjwa malaria ahakikishe anafanyiwa vipimo kabla ya kutiwa dawa, kama alivyosema mtoto wetu aliyekuwa anaigiza pale kwamba sio kila homa ni malaria, ni muhimu kwenda kupima. Tusitumie dawa bila kufanya vipimo na kuthibitishwa kwa ugonjwa wa malaria, kwani sio kila homa ni malaria kama ilivyotamkwa. Nne, wananchi wote endeleeni kupata huduma katika vituo vya kutolea huduma za afya, kwani huduma zote za vipimo na matibabu ya malaria hutolewa bure kama nilivyosema hapa. Nataka niikumbushe jamii kuwa matumizi ya dawa za malaria bila kupima na bila kufuata maelekezo ya wataalamu inasababisha vimelea vya malaria kujenga usugu dhidi ya dawa hizo tutakazozitumia. Jamii yote ifuate maelekezo ya wataalamu katika matumizi sahihi ya afua zitakazoelekezwa, ambazo ubora na ufanisi wake umekuwa ukifuatia. Lakini saba, wadau wote niliowataja hapa Na ambao pia walitajwa na Mheshimiwa Waziri, tuendelee kushirikiana na serikali katika kupambana na ugonjwa huu wa malaria ili tuutokomeze kabisa. Na kuanzia sasa mamlaka ya serikali za mitaa zisimamie agizo hili, na sasa ni marufuku kutumia chandarua yenye dawa iliyotengenezwa maalum kwa kutumia kuzuia malaria kuwekwa kwenye bustani zetu za mboga mboga.
Changamoto ya kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni usugu wa mbu dhidi ya dawa aina ya pareto ambayo hutumika kwenye vyandarua vyenye dawa ambavyo vimekuwa vikitumika hapa nchini kwa muda mrefu. Mpaka sasa zaidi ya 70% ya mbu wamejenga usugu dhidi ya dawa hii. Ili kutatua changamoto hii, wizara imeamua kusambaza vyandarua vipya vyenye viambata aina ya BPO. Aidha, tutaendelea pia kushirikiana na wadau kukabiliana na usugu wa dawa wa mbu, lakini pia tunaangalia uwezekano wa kutumia vyandarua vya kisasa au new generation net. Mheshimiwa Waziri Mkuu, changamoto ya pili ambayo tunakabiliana nayo ni uhaba wa rasilimali fedha kwa ajili ya kutekeleza mpango mkakati wa malaria wa mwaka 2021 na 25. Na afua ambayo haijapata wadau wengi ni ile afua ya kunyunyiza viuadudu vya kibiolojia kwenye mazalia ya mbu, lakini pia upuliziaji wa viuatilifu ukoko katika kuta za ndani ya nyumba. Kidogo afua hii haijapata wadau, na tumeangalia tuna halmashauri takriban 61, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambazo zinapaswa kupata afua hii ya kupuliza viuadudu vya kibiolojia kwenye mazalia ya mbu, lakini pia na kupuliza viuatilifu ukoko katika kuta za nyumba. Sasa hivi tunafanya katika halmashauri 6 tu za Kasulu, Kibondo, Kakonko, Biharamulo DC, Bukombe na Ukerewe DC.
Kuja kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali. Sisi kama kamati tumekuwa bega kwa bega na Wizara ya Afya kuhakikisha tunapambana wote kuona namna ya kutokomeza malaria. Lakini hata hivyo tunaipongeza kwa namna ya pekee sana serikali inayoongozwa na mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan na kusimamiwa na wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa umahiri mkubwa unaofanya na juhudi zako zinaonekana kwenye kuhakikisha malaria inatokomea Tanzania. Tunashirikiana vizuri sana na Mheshimiwa Waziri Ummy kuhakikisha pia malaria inatokomea Tanzania. Jambo moja tu tulilisema wakati wa vikao vyetu vya kamati na wizara kwamba tuhakikishe sasa tunapeleka pia nguvu kwenye kiwanda cha viuadudu ili kuhakikisha malaria inatokomea kabisa Tanzania.